Donald Trump arudi tena madarakani katika hali ya kihistoria katika uchaguzi wa rais wa Marekani wa Jumanne.
America has given us an unprecedented
Marekani imetupa mamlaka ya kipekee na yenye nguvu.
Washirika wa Marekani barani Ulaya wanajiuliza, je, rais ajaye atafanya nini na mamlaka hayo? Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer alianza kwa changamoto baada ya kampeni ya Trump kwa kukosoa maafisa wa chama chake cha Leba kwa kumpa ushauri mpinzani wake Kamala Harris katika kampeni. Starmer alikuwa miongoni mwa viongozi wa kwanza kumpongeza.
We live in probably more volatile.
Tunaishi katika dunia ambayo ina machafuko zaidi kuliko ilivyokuwa kwa miongo mingi. Ni muhimu sana kwa uhusiano wenye nguvu, ule uhusiano maalumu na wenye nguvu.
Naye kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alisema mambo yatakuwa tofauti sana na Trump atakapokuwa White House, lakini ameahidi kuendelea kuwa mshirika wa kuaminika wa ushirika wa transatlantic.
Für uns ist deshalb umso wichtiger.
Hii pia inahusu tishio ambalo washirika wote wa NATO wanaamini kuwa Russia inaliweka kwa usalama katika eneo la Euro-Atlantic.
Trump amekosoa msaada wa Marekani kwa Ukraine inapopambana na uvamizi wa Russia, na kuna hofu anaweza kusitisha misaada ya kijeshi na kifedha kwa Kiev. Katika muhula wake wa kwanza, Donald Trump alitishia kuiondoa Marekani katika NATO, akidai kuwa washirika wanaitumia vibaya Marekani. Lakini katika taarifa siku ya Jumatano, katibu mkuu wa NATO Mark Rutte alisema Trump amebadilisha mwelekeo matumizi ya ulinzi wa Ulaya, kuboresha kushirikiana mzigo wa ushirika wa transatlantic na kuimarisha uwezo wa muungano. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban hakuficha upendeleo wake kwa ushindi wa Trump.
Lényeges győzelmet látok, a nyugati politika történet talán legnagyobb visszatérését, hatalmas küzdelmet.
Baada ya ushindi huo alisema, kwa ulimwengu inamaanisha matumaini ya amani. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Donald Trump wamekuwa na uhusiano wa kigeugeu, lakini Macron alisema Jumatano yuko tayari kushirikiana, akisema kwa imani zako na zangu, kwa heshima na matamanio, kwa amani na ustawi zaidi. Kwa uhalisia, washirika wa Ulaya wanajiandaa kwa safari yenye dhoruba, anasema mchambuzi wa sera za mambo ya nje Garrett Martin wa chuo kikuu cha Marekani.
4 years where Trump was in office.
Miaka 4 ambayo Trump alikuwa ofisini ilikuwa yenye misukosuko. Kulikuwa na migogoro ya mara kwa mara, kutokuwepo na mshikamano. Kwa hivyo nadhani hiyo ilikuwa wakati ambao ulikuwa na hali ya hatari ndogo kuliko ilivyo sasa. Sasa tuko katikati ya vita ambavyo ni vikubwa barani Ulaya ambavyo vimeendelea kwa miaka 2.5.
Wakati huo huo, mkutano muhimu wa hali ya hewa wa COP29 wiki ijayo nchini Azerbaijan huenda ukazidiwa na taarifa za ushindi wa Trump. Rais huyo wa zamani aliondoa Marekani kutoka mkataba wa hali ya hewa wa Paris mwaka 2017 akidai kuwa ulikuwa hautendei haki Marekani. Ila Joe Biden alirudi tena kwenye mkataba huo katika siku yake ya kwanza madarakani. Lakini kuna hofu kuwa Trump atajiondoa tena katika mkataba huo, hata kama wanasayansi wanatahadharisha juu ya ongezeko la joto duniani bila hatua za haraka. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington DC.